Nipende kukushukuru mpenzi msikilizaji wetu ambaye umepata neema na kibali cha siku ya leo kuwepo hai, kwa sababu tukisema kuamshwa, kuna wale walioamka wana changamoto ya afya, kuna wale ambao wameamka wako vizuri. Vyovyote vile, mimi nizungumze tu kwamba madamu umeamka, umepata neema tarehe 5 ya leo, uko hai na unapumua, ni jambo la kumshukuru Mungu. Basi kwenye kipengele chetu cha kwanza cha shukurani, kabla tujaendelea, wacha tuombe. Mwaminifu Mungu wetu na Baba yetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako, jina takatifu, jina teule lenye uweza na mamlaka na nguvu zote, jina la Yesu ambalo ulitupa wanadamu litupasalo kwa hilo kuokolewa, kuponywa, kugangwa, kuhuishwa, kukarabatiwa na kutengenezwa kwa upya ili tuweze kustahili na kufaa kwako. Sante kwa uaminifu wema na fadhili zako. Sante kwa matendo makuu yako Mungu. Wewe umekuwa baba kwetu, umekuwa faraja, umekuwa tumaini, umekuwa chakula, umekuwa mkate wa uzima, umekuwa maji yaliyo hai, umekuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Umekuwa mwaminifu kiwango cha kuaminika. Nasi tunashuka na kupondeka na kupomoka chini ya nyua zako, tukilitukuza jina lako, jina kuu, jina lenye uweza na mamlaka na nguvu zote, jina la Kristo. Asante kwa uaminifu wako. Turehemu, tutakase, tuoshe, tukarabati, tufinyange, tuuishe kwa upya kwa damu ya mwana kondoo, ili tupate stahiki ya kupakaribia patakatifu pako kwa neema, wala si kwa stahili ama haki ya matendo yetu yawayo yoyote. Katika jina la Yesu ninapashikamanisha mahali hapa na madhabahu yako mbinguni na mahali popote msikilizaji wetu anapotufuatilia, iwe madhabahu yako, na pawe ni mahala ambapo neema yako, nguvu na upako wako vikatembee na kuachilia uzima na uponyaji utokao kwako. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tuendelee na somo letu sasa. Kipengele cha kwanza cha shukrani. Tuko kwenye lile somo letu, mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka. Tuko ajenda namba 8 ambayo tulianza Jumatatu. Niseme hili, inawezekana kule mwishoni nitasahau. Tulikubaliana kwamba wiki hii tutakuwepo CCT pale Mlimani Campus. Ratiba imeahirishwa, kwa hiyo hatutakuwa na hiyo huduma hapo mpaka tutakapotangaziana wakati mwingine. Lakini ratiba yetu ya usharika wa Heli ndiko pale pale kuanzia Jumapili, maanake Jumapili hii inayoanzia leo. Kwa hiyo jipange vizuri, tutaliweka vizuri kule mwishoni. Tuendelee sasa na ajenda yetu. Tulikuwa kwenye ajenda namba 8 kwamba mambo gani unapaswa kushikamanisha na sadaka yako. Jambo la 8 tulilizungumzia Jumatatu, ambalo nilikuambia unapokuwa kwenye mkwamo na hujui unatokaje, na akili, ufahamu na uelewa wako unajua ni Mungu peke yake unayemtegemea kukuvusha kwenye kona hiyo. Yaani uko kwenye point ambayo huna namna ya kuchomoka wala kutoka, na unajua kabisa kwamba kwenye kona hiyo ni Mungu peke yake ambaye anaweza akakusaidia, akakuvusha kwenye hiyo kona. Kwa tuliona mfano mmojawapo kutoka kwenye kitabu cha Kutoka 14, mlango wa 14 ule mstari wa 8. Nitasoma kwa sababu kuna vitu ninavyotamani nivirudie tena leo. Anasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujiri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zao na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi Hahiroth, kukabili Baal-Sefon. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, tazama Wamisri wanakuja nyuma yao. Sasa nilikwambia nyuma wanaliona jeshi la Farao, mbele kuna bahari ya Shamu. Watheolojia wanasema kulia na kushoto kulikuwa na milima, hamwezi mkapanda. Ni kama vile mmebanwa kwenye kona ambayo akili imefika mwisho, huoni matumaini tena. Na ghafla wana wa Israeli hawaoni kuishi, wanaona kifo. Anasema ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 11, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi kule katika Misri ukatutoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana afadhali Kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Nitamani tuishie hiyo mistari. Nikasema mazingira ambayo wana wa Israeli wamekabiliana nayo kwenye pointi hii yalikuwa ni mazingira ambayo mbele yao wanaona kifo. Hakuna matumaini, hawaoni nuru tena, wala hawaoni kuwezekana tena. Ni kona isiyoelezeka, ni kona ngumu, ni kona hatari kupita maelezo, ni mahali pazito kupita akili na uwezo na maarifa yao. Kila kitu kimefika mwisho. Katika maisha pia ziko nyakati ambazo unaweza ukakutana na kupitia katika hatua hizi, mahala ambapo akili zako, uwezo wako hauna matunda, huoni kuwezekana kwa namna yoyote, na kwa ukubwa wa jambo hilo huoni kama kuna mtu anaweza akakusaidia, akakuvusha, akakutetea. Na moyo wako kule ndani kulikojengeka imani kuna mtazama Mungu peke yake kuwa ndiye msaada. Nilikupa baadhi ya mifano kwamba kuna magonjwa yasiyokuwa na tiba wala chanjo, kufiwa na mtu wako wa karibu na aliyekuwa muhimili wa familia, kuachwa nyakati za mwisho karibia na ndoa, kupata ulemavu ukiwa mtu mzima, mimba kuharibika katika safari yake ya mwisho karibia na kujifungua, kuwa na kesi inayoonekana kukupeleka gerezani na miaka mingi. Hii ni baadhi ya mifano ya vipindi vigumu ambavyo mtu unaweza ukapitia na akili zako zikajikuta zinakosa matunda ama matokeo ya namna gani unaweza ukachomoka kwenye hayo mazingira. Kwenye kona ama mahali hapa unapaswa kuwa makini sana na mwangalifu. Nilikwambia kuna watu mazingira kama hayo yamewatoa kwenye leli na kwenye mstari wa mahusiano yao na Mungu, yamewaondoa kwenye njia, yameondoa kwenye madhabahu ya Mungu, na hata mfumo wao wa mahusiano, ushirika, maombi na Mungu wao yameharibika, yamevurugika na kuwaondoa kwenye misingi sahihi ya kiimani juu ya kumtazama Mungu na kumtegemea Mungu. Na nikakwambia kuna watu walipokutana na mazingira kama haya walimwacha Mungu, walikana imani, wakarudi nyuma, wakaacha kwenda ibada, wengine wakaacha hata huduma. Sasa niruhusu nikusogeze kwenye kipande cha leo. Hapo ndipo tulipoishia siku ya Jumatatu. Tunaendelea pele, bado tuko kwenye ajenda namba 8. Unapofika mahala ambapo huna namna isipokuwa Mungu peke yake ndiye unayemwona anayeweza kukuvusha kwenye hiyo kona. Sasa unisikilize kwenye kipande ambacho hatukuwa nacho ile siku ya Jumatatu. Usije ukafanya kosa hili hata mara moja unapopita kwenye vipindi vigumu. Usije ukakosea kama miongoni mwetu wengi wetu tulipokosea kwenye haya mazingira. Jambo la kwanza, mapito ama majaribu, mazingira magumu yasikutenge na Mungu wako. Chunga sana hilo jambo. Usiondoe ushirika na mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya kile unachopitia. Ni kweli mahali unapopita ni pagumu. Ni kweli mazingira ulionayo ni mazito. Ni kweli hali ulionayo haielezeki na huoni mtu anayeweza kukusaidia na kukufaa kwenye hilo. Hata katika mazingira hayo, usikubali kumwacha Mungu. Usikubali kutengana na Mungu wako. Kwa nini? Yeye ndiye atakayekuja kuwa jibu mahala ambapo huoni mtu anayeweza kufanya. Ni Mungu peke yake. Ninajua ninazungumza na watu ambao mahali walipofika, mahusiano, ushirika wao na kila wanachokifanya juu ya Mungu wao kimevurugika. Bado Mungu yupo. Narudia tena, bado hata katika mazingira hayo Mungu wako yupo. Hajakuacha wala hajanyamaza. Ni swala la muda tu. Majira ya Mungu yakifika hautakuwa hivyo. Ndani yangu ninasikia kusoma huu mstari tena, Maombolezo 3. Tusome hii mistari mitatu, 31 mpaka 30 na 31 mpaka 33. Maombolezo 3, 31 mpaka 33. Naipenda sana hii mistari. Sikilize vizuri. Anasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Katikati ya hayo mazingira, katikati ya hayo mapito, katikati ya huo ugumu, katikati ya hiyo changamoto, anasema ni tabia ya Mungu kuto kumtupa mtu hata milele. Tafsiri yake ni nini? Hata hapo Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Hata katikati ya hiyo hali uliokatiwa tamaa, uliovunjiwa moyo, uliofika mahali Huoni kama kuna mtu anaweza akafanya chochote. Hata hapo Mungu yupo. Kama umekaa na jirani yako, mwambie hata hapo Mungu yupo. Inawezekana kilichobaki ndani ya moyo wake ni machozi yanayobubujika kwenye macho yake, ni moyo wake kuvuja damu, haoni tumaini na kuwezekana tena. Ninalo tangazo kwamba hata katika mazingira hayo bado Mungu hajakutupa. Angalia mstari wa 32, maana ajapo kuhuzunisha, nani huyo Mungu? Anasema ajapo kuruhusu upite kwenye maumivu, upite kwenye shida, upite kwenye changamoto, upite kwenye upinzani, anasema atakurehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Mungu wetu katikati ya mapito hatuachi, lakini cha pili, ana huruma. Kuna wakati katikati ya hayo machozi yako, kama baba, kama Mungu aliye upendo, Mungu anayetupenda upeo, anasema atatuhurumia kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Ninapenda mstari wa 33, anasema maana moyo wake, nani? Mungu, haupendi kuwatesa ama kuwaona wanadamu wakiteseka wala kuhuzunika. Kwa unapoona unahuzunika, cha kwanza ujue Mungu yupo, lakini pia Mungu moyo wake umebeba huruma. Ziko nyakati anatuhurumia wanaye, lakini pia moyo wake Mungu huwa haupendi kuwatesa wanadamu. Nizungumze kitu kitakachokusaidia katikati ya mazingira ambayo unaona kutokuwezekana. Jifunze kumtazama Mungu kwa macho hayo hayo ya maumivu ya kimachozi, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliye na desturi ya kutokutuacha. Ndugu zetu wanaweza katuacha, wazazi wetu wanaweza wakachoka, watoto wetu wanaweza wakakata tamaa, wengine wanaweza wakatuzira, wengine wanaweza kafika mahali wakaona sasa tulipofikia tumefanya kwa kiwango cha kutosha. Ni Mungu peke yake ambaye hawezi kuchoka, ambaye anaweza kuchukuliana na madhaifu yako, anaweza kuchukuliana na maumivu na kila shida ulio nayo. Kiswahili kizuri, ni Mungu peke yake ambaye hawezi kukuacha kwenye maisha ya kwako. Usikubali kumwacha Mungu kwa namna yoyote. Nizungumze neno gumu. Kubali watu wote wafike mahali waachane na wewe. Wewe endelea kung'ang'ana na Mungu wako ambaye peke yake ndiye atakayefanyika msaada katikati ya hayo mambo yote. Hata huyo anayekuambia my dear, my carpet, my sweet, my kila kitu, ikifika siku umedondoka, kaburi ndiyo mwisho wake. Lakini Kristo Yesu hata hapo hajakuacha, yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia jambo la pili, Mungu wako siku zote awe ni Mungu hata kama amenyamaza. Narudia hiyo sentensi. Ninatamani ushirika, mahusiano, ukaribu wako na Mungu wako. Anasema usivurugike kwa namna yoyote ile, awe amenyamaza au amejibu, awe amekupa ama hakukupa chochote, bado moyo wako na imani yako ijengeke kwenye neno hili: wewe Mungu tabaki kuwa Mungu wangu. Ninajua kuna mahali unapita, mahali ambapo moyo wako umehuzunika, nafsi yako imeinama, huoni tena tumaini la kuendelea kuishi duniani, huoni kama mambo yanasogea mbele, machozi yako yanamiminika, machozi sasa hivi moyoni kule kunavuja damu, huoni tena kama kuna kuwezekana kuishi tena, hata katikati ya kukosa kila kitu. Wacha nikuambie msikilizaji wangu, hata hapo muone na kumtazama Mungu kwa jicho la kuwa Mungu wako kila siku. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema tena, jina la Bwana libarikiwe. Usitengwe na Mungu wako tu kwa sababu hajajibu, amejibu tofauti, ama hakukupa chochote, ama ni kama vile amekuacha kwa sababu huoni kama kuna kuvuka na kusogea mbele. Hata hapo Mungu yupo. Tumesoma kwenye Maombolezo ya Yeremia, anasema ni tabia ya moyo wa Mungu kuto kumtupa mtu. Hata kama kuna nyakati za kupitia, ana huruma nyingi. Kwa nini? Moyo wake haupendi kumwona mtu ameteseka ama kuhuzunika kwenye maisha ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Binadamu wanaweza wakafurahi wanapokuona unalia. Kuna watu wanasema kufa kufani. Maana yake wewe wakati una msiba mwenzako anawaza auze biashara gani. Wakati wewe mambo hayaendi, yeye anawaza afanye kitu gani. Wakati wewe unaona akili imefika mwisho, yeye anataka kuitumia hiyo kama fursa. Lakini sio Mungu, sio Mungu.
Mungu wetu katikati ya maumivu anatuonea huruma, na ndio maana unapita kwenye jaribu ambalo wenzako walishajiondoa maisha, wenzako walishakata tamaa, wenzako hawana ushirika na Mungu, lakini kwako bado kuna tumaini la kwamba uko wakati na majira Mungu atafanya. Na mimi wacha nikuambie asubuhi ya leo, usife moyo wala usikate tamaa, hata katikati ya hayo mazingira, hata katikati ya hilo pito, hata katikati ya hayo maumivu, hata katikati ya hizo changamoto, yuko Mungu peke yake asiyetuacha na asiyetutoa mawindo katika meno yao, ambaye atavunja mtego wa mwindaji na nafsi zetu zitapona. Yako majira utavuka ng'ambo ya pili na utajua hakika si nguvu na si uwezo wako, ni Mungu aliyekutendea. Usimwache Mungu kwa sababu ya mazingira yoyote unayoyapitia. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli walipofika kwenye pointi ngumu, wanamrudia Musa. Kwa nini umetuleta huku? Mungu hana bahati mbaya, hata akikuleta jangwani ana sababu. Mungu huwa hakoseagi, hata akikuleta mahala ambapo binadamu wanaona kama vile unaadhibiwa na Mungu, hata adhabu ya Mungu huwa ina sababu. Usimwache Mungu kwa sababu ya mazingira yote. Jambo la tatu, mahusiano yako na Mungu yasitegemee alivyo navyo. Alivyo navyo. Hapa wacha niseme kidogo. Usitegemee ya vitu alivyo navyo. Kuna watu kwenye maisha yenu maombi ni wakati una shida. Tulizungumza kwenye kile kipengele cha uponyaji, maombi binafsi. Yaani siku hiyo ukiomba umebanwa kwenye kona, sio sawa. Ukipiga simu kwa mtumishi mambo yamekwama. Mambo yakikaa sawa wala huoni. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Yaani mambo yako yakikaa sawa, huonekani ibadani, huonekani kwenye maombi, huonekani kwenye mkesha, huonekani kwenye vikundi vyovyote. Mambo ya kibana, umekimbia haraka, umepiga simu kwa watumishi, umetamani hata kuwatembelea nyumbani kwao, hata usiku wa manane, mtumishi niombee. Sikiliza, tunatamani ushirika wako na Mungu kwanza, usitegemee alivyo navyo. Ushirika wako na watumishi, usitegemee kuombewa. Hata mambo yanapokwenda vizuri, mwambie nimekuja kukusalimia. Mwandikie message, ninakusalimia tu leo, ili ajue kuna wakati kuna message ambazo sio chuma chakavu kigumu kwa ajili yake. Kwa hiyo usitegemee tu vile alivyo navyo Mungu. Mahusiano yako na Mungu yajengwe juu ya misingi ya Mungu kuwa Mungu kwako. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Awe amefanya hajafanya, amekuvusha hajakuvusha, amekuponya hajakuponya, amefungua mlango hajafungua milango, umeona mpenyo ama unaona bado giza, kwako Mungu awe ni Mungu. Miongoni mwa vitu vinavyougusa moyo wa Mungu ni kumwamini na kumtegemea Mungu katika mazingira yoyote. Unapoona unamtegemea Mungu tu kwa sababu ya vile alivyo navyo, haimaanishi ni vibaya, lakini ni kiwango cha chini sana. Watoto wakiwa kwenye mitihani unapiga na simu. Wakishafaulu mitihani unasema mwanangu ana akili. Mungu atusaidie sana. Biashara ikiwa ngumu, umepiga simu, umeandika na message. Biashara ikienda vizuri, unasema na eneo nililoweka biashara yangu ndiyo inayosababisha kupata wateja. Ukifanikiwa kuajiriwa unasema nimesoma sana. Ukifanikiwa kuolewa unaanza kusema mwanamke sura. Mungu atusaidie sana. Ushirika wako na Mungu sio wakati wa uhitaji ama kwenye mazingira ya alivyo navyo. Mungu wako, ushirika wako na yeye uwe ni wakati wote na bila kujali uko katika mazingira gani. Lakini pia katika mazingira hayo magumu na mazito, sadaka inaweza kuwa ni kitu sahihi. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi hawapendagi kusikiliza hiyo ajenda. Sadaka inaweza ikawa ni kitu sahihi. Sadaka inaweza ikawa ni jambo muhimu mno. Sadaka inaweza ikawa ni namna hakika ya kukuvusha. Unisikilize vizuri utaelewa. Akili ikijua haiwezekani, uwezo wako unafika mahali unagoma. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, unajua ukishakata tamaa hata ukinywa dawa, madaktari wanasema haiwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu mwili hauko tayari kupokea ile namna ya kwamba ninapokea hiki ninachopokea kwa ajili ya uponyaji. Utajiona tu unapokea kama usumbufu fulani tu. Kwa huutengenezei mwili kupokea kile kilichoko kwenye dawa kupona mwili wa kwako. Unabaki na manunguniko na malalamiko. Sijajua kama huko mbele tutapata neema ya somo la epuka kuwa na moyo wa kulalamika na kunungunika unapokuwa unamwamini Mungu anayeweza. Tukipata neema huko mbele tutaona jinsi ya kufanya. Kwa hiyo sadaka inapaswa Kugeuza kuwa kanuni ya maombi na kukuvusha. Sasa unisikilize hapa. Anasema na sadaka yako inapokuwa imebeba jambo hilo muhimu, lipi? La dhamana ya kukuvusha mahala ambapo akili yako, ufahamu wako na watu wako wa karibu wamefika mahali wamegoma, wamekuacha, wamekuterekeza, wamekuacha peke yako. Anasema huwezi ukatoa chochote, ili mradi bora sadaka. Utajikuta ndani ya moyo wako unasukumwa kutoa kitu bora ili kukibebesha dhamana kubwa ya kuvushwa mahali ulipokwama. Sasa muda wangu umenigomea kabisa. Nilitaka sasa nikupe mifano ya watu wawili ambayo tutaanza nayo siku ya Ijumaa. Mtu wa kwanza ni safari ngumu ya Yakobo baada ya kupora uzaliwa wa kwanza wa haki kutoka kwa Esau. Nini alichokifanya? Sasa ndo taelewa vizuri kwa nini nimesema mazingira magumu unayoyapitia unaweza ukayabebesha sadaka ikawa kanuni ya kimaombi. Dakika chache hizi niliweke hivi ili tutakapoanza Ijumaa tuweze kuliweka vizuri. Anasema safari ngumu ya Yakobo. Kwa mfano wa kwanza, andika safari ngumu ya Yakobo alipoupora uzaliwa wa kwanza wa haki kwa Esau. Ukisoma vizuri ile habari kwenye Mwanzo 28 yote, utaona kwamba Esau alipogundua ya kwamba amepokonywa baraka na ndugu yake Yakobo kwa baba yake, akataka kumuua. Na mama yake alipoona hizo dalili, anamwambia Yakobo kipenzi chake, nenda kwa mjomba wako Harani, kakae huko. Maana yake tusubiri hasira ya ndugu yako ipungue. Sasa Yakobo anatembea kutoka nyumbani kwao, anamkimbia Esau kwenda kwa mjomba wake Labani, ili aweze kupona na hiyo hali ya hasira ya ndugu yake Esau. Yuko kwenye hii point ambayo nataka tuisome sasa. Mwanzo 28 mstari wa 20. Mwanzo 28 20 mpaka 22. Tutatengeneza tu msingi, lakini Ijumaa tutaingia ndani kidogo. Kwa tutaanzia hapo Ijumaa 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri. Sasa sijui kama kuna watu wataelewa nikianzia hapa. Nikianzia hapa inawezekana watu wengine hawataelewa. Nianzie wapi sasa? Nyie ndio mnaotusumbua kuanzia nyuma. Mwe mnasoma soma Biblia basi. Nianzie mstari wa ngapi? Wa ngapi? Okay. Nikianzia mstari wa 10 utapata picha. Yes, nianzie mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani. Ukizungumzia Beersheba manake ndiko alikotoka nyumbani kwao, anaenda kwa Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Kuna somo hapa tulijifunza kwa nini Yakobo anachukua jiwe badala ya kuweka ngumi ambayo ni natural pillow kwenye kichwa chake. Anachukua jiwe, iko tafsiri yake. Angalia mstari wa 12. Akaota ndoto na tazama ngazi imesimama. Na ndio maana wale watu wanasema ninaota ndoto mbaya, jifunze kusoma kutoka kwa Yakobo. Hizo ndoto mbaya zinategemea mazingira ya mahali ulipo, umeyatengeneza kwa namna gani. Na ndio maana usitegemee maombi yale ya kwenda jioni kwenda kulala ukajua kila kitu hapo kimeisha. No, unahitaji kuwa na maombi ziada binafsi. Akaota ndoto na tazama ngazi imesimama juu ya nchi na yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa mbinguni wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama Bwana amesimama juu yake, akasema mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim. Yani katikati ya mazingira ya hofu na mashaka, Mungu anajitambulisha kwamba mimi ni Baba Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilaliayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama mimi niko pamoja nawe. Angalia, katikati ya mazingira ya hofu, Mungu anamwambia mimi niko pamoja nawe, maanake hauko peke yako, kila uendako nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sintakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuahidi.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa. Ni mara ngapi umeamka usingizini ukasema Mungu yuko hapa? Ama ndo unasema nimeota ndoto mbaya kila siku, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema. Ndicho nilichotaka ukione hapa, tumalizie, muda wetu umekimbia. Asubuhi na mapema akalitoa lile jiwe akaliweka chini ya kichwa chake, aliloliweka chini ya kichwa chake akalisimamisha kama nguzo na kuimiminia mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo hapo mwanzo uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda na katika njia niendako, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikarudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nilitaka uone hiyo picha. Yakobo alipotendewa, anamwekea Mungu nadhiri ya kwamba nikienda na kurudi salama kwa mazingira haya ambayo nilikuwa na hofu na mashaka, nikirudi salama, nikala nikavaa, Mungu utakuwa Mungu wangu na nitakutolea fungu la 10. Nilichotaka uone mazingira ambayo Yakobo amekumbana nayo ni magumu, lakini anageuza hayo mazingira kwa kumtolea Mungu sadaka ili amvushe kumpeleka ng'ambo ya pili. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ndani yako ukisikia kusukumwa kutoa sadaka, namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tupate break, tukirudi uponyaji. Amen.